Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 26.
Soma Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza, ili kuwabarikia kwa kuwaepusha kila mmoja wenu na maovu yake.
Rudia tena.
Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza, ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake.
Hallelujah. Our prayer point today is about the system of the blessing. Mwambie jirani yako mfumo wa baraka. Kama anakupotezea mia kwa mwingine, huyo ashazoea shida zake za kila siku. Kama hakuitikia achana naye. Unajua kuna watu wamezoea shida mpaka kanisani wakipewa habari njema namna hii about the mfumo wa baraka, they're not even active. Mwambie wewe unanichelewesha. Unajua kuna watu ila sasa shida ya kanisani, la ya kanisani ni hii. Lazima jirani yako mna kitu mnafanana. Kanisani tukaagi tu namna hii. Yaani kanisani hatukaagi namna hii. I assure you. Yaani uliyekaa naye lazima kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho mnarelate. Yeah. I assure you. Yaani most of the people in the church wakikaa, yani mifumo inawaweka pamoja. Mifumo inawaweka. Ndio maana kanisani rahisi kwa kala mwenzako akalala na usimshtue. Na wewe uko macho, lakini katika ulimwengu wa roho umelala. Yaani physically tutakuwa unatoa macho. But spiritual umelala. Bwana Yesu asifiwe. Allow me nikupe hii prayer point. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, rudia tena ule mstari.
Nasoma neno kama lilivyoandikwa kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu,
Biblia inasema Mungu akisha mfufua. Mungu akisha mfufua,
mtumishi wake Yesu,
mtumishi wake Yesu,
alimtuma kwenu ninyi kwanza
alimtuma kwenu nyinyi kwanza.
ili kuwabarikia.
Hebu discuss na jirani yako. Wewe discuss naye tu, mtakapoishia ndo hapo hapo. Alafu mtumishi tusomee kwa Kizungu. Tusomee kwa Kizungu mtumishi. Wana discuss hapo lakini tusomee kwa Kizungu.
Okay. Unto you God, unto you first God, having raised up his son Jesus, sent him to bless you in turning away every one of you from his iniquities.
Discuss with neighbor. Yaani swali ambalo nataka kumuuliza jirani yako alafu mdiscuss. Mwambie the first question. The first question kwa jirani yako, muulize, are you okay with the level of the life you are? Wewe uko sawa na kiwango cha maisha ulicho nacho? Ndio swali la kwanza la kumuuliza jirani yako. Ndio swali la kwanza. Swali la pili, There's no any changes? Kwa nini hakuna mabadiliko? Kama you are not happy na level unayo, kwa nini hakuna mabadiliko? Yaani kama mimi I'm not happy na system ya sound anavyoset huyu nikishika mic. Lakini kwa nini hakuna mabadiliko? Na amekaa line moja na katibu. Eh? Can I tell you something? One of the major weakness. Mnafahamu zile chemli za zamani ambazo ni unavuta alafu inafika mahali inafanyaje? Inawaka. Sasa nimejifanya wote nyinyi wote mmeanza na taa jamani zinazowaka hizi taji eh? Inaitwaje? Karabai sio? Inafanywaje? Eh? Eh? Lakini kadiri unavyopump kuna energy. Mwambie jirani yako kadri unavyoivuta ile kuna energy lazima uwe nayo, sio? Sio? Energy yako inapostuck unachelewa kufanyaje? Taa inachelewa kufanyaje? Kuwaka. Na hauwezi tu ukaanza nayo kwa haraka hivi. Sasa ni sawa na life. Unaweza ukachukia maisha ulionayo, lakini unayachukia kwa energy ipi? Unayachukia hayo maisha kwa nguvu ipi? Biblia inasema hivi, amelaaniwa mtu yule anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Biblia inapokuambia amelaaniwa mtu yule afanye kazi ya Mungu kwa ulegevu, nikuulize wewe, are you the part of it? Je, na wewe ni sehemu? Muulize jirani yako. Biblia inasema amelaaniwa. Nisikilize, kazi ni wajibu. Kazi is responsibility. Kazi ni wajibu. Kwa hiyo kama kazi ni wajibu, kazi inahitaji nguvu. Hauwezi kuwajibika. Unajua nguvu ya kwanza ya kazi haipo nje. Iko wapi? Ndani. Nguvu ya kwanza ya kazi haiko nje, iko ndani. Energy yoyote ya mwanadamu kabla ya nje, it starts from within. Nguvu yako haiko nje. Nguvu yako, energy yako inaanzia wapi? Ndani. Maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule aifanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Kazi ni kuwajibika. Listen to me. Kama kazi ni kuwajibika na Mungu anataka uifanye kazi yake kwa kuwa muombaji, wa kuwaombea watumishi wa Mungu. Hauwezi ukawaombea watumishi wa Mungu kama deep down in your heart, ndani ya moyo wako hakuna energy, hakuna nguvu. Kama Mungu anataka kazi yako ifanye kwa kutoa sadaka, unapokuwa hautoi, Mungu yeye haangalii hali yako kwamba sasa hivi you have a lot of debts, sasa hivi una madeni mengi. No, yeye anaangalia kazi aliyokutuma. Kwa hiyo kama hautoi sadaka exactly, kama hautoi sadaka ipasavyo, maana yake you have the curse. Amelaaniwa mtu yule afanye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Kwa hiyo kama Mungu anataka within a year utoe sadaka, Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anataka within a year utoe sadaka, labda sadaka zako kwa mwaka ziwe bilioni 1, alafu anakuta ngoma milioni 10 yenyewe kukutana, yani katika sadaka zako za mwaka mzima ile 10 milioni kukutana, milioni 10 mbona mbali, milioni 2, milioni 3 kukutana, anasema umelaaniwa. Umelaaniwa. Maana yake anayefanya katika usahihi anakuwa amebarikiwa, anayefanya katika upungufu anakuwa amelaaniwa. Nisikilize, kuna kitu kinaitwa bidii, kuna kitu kinaitwa juhudi. Ili juhudi na bidii viweze kukufikisha somewhere, mahali ambako your absence somewhere, wewe kutokuwepo mahali watu wanaona pengo kwenye maisha yako, ni lazima ndani kuwe kuna energy, kuwe kuna nguvu. Bidii na juhudi haviwezi kuwa na matokeo kama ndani hakuna energy. I normally prefer kutoa mfano wangu. Mimi day one ninaona nguvu za giza zikilipuka zikimwachia mtu. I was at home. I was at home. Nilikuwa niko nyumbani. Sina knowledge yoyote, ila energy yangu ndani ni huyu ambaye nimeambiwa ana hii kitu, nimeelezewa na mdogo wangu hapo nje, hii changamoto iondoke. That is energy. Hiyo ndio nguvu ambayo nani. Lakini sasa hii nguvu sina maarifa. Kwa wakati naongea naye kwenye neno, nguvu za giza zikalipuka. Zilipolipuka, badala nimsaidie, nikapiga ukunga, nikasema nimeisha. Sasa nimeisha kwa maana gani? Sijui namtuliza vipi. Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa kuwa kuna juhudi na bidii nilizokuwa nazo kwenye kusoma neno na kukaa kwenye maombi kwa muda mrefu, likanijia wazo. Nisikize kwa makini. Me I normally teach about my life. Sawa eh? Kwa nisikilize, I believe kuna mtu atavuka hapa. Lile wazo liliponijia, Lile wazo liliponijia na nikapewa reference ya andiko, ndio nikajikuta natamka, alafu nguvu za giza zikaondoka. Ndani yangu nisingekuwa na hiyo energy, nisingekuwa na hiyo nguvu, na ningekuwa hiyo nguvu haijawahi kunipa juhudi na bidii za kumtafuta Mungu, I believe kabisa ningemfundisha neno na tungefunga neno, bado hali yake iko pale pale. Kwenye maombi naposemaga you are the source or you are the candidate of your miracle, wewe ndio mtahiniwa wa kwanza wa muujiza wako, wa matokeo yako. It means the energy ndani yako kuna nguvu ipi, na hiyo nguvu iliyoko ndani yako imeunganishwa na nani? Na je, unaposukuma lile koroboi lako liwake, unaishaga katikati au unamaliza mpaka mwisho? Discuss with your neighbor. Unajua kinachokutesa ni nini, eh? Watu wengi wanapokuwa wanawafundisha wanatakaga wapate concept kwa haraka zaidi. Sasa mimi nikija tu moja kwa moja ukapata understanding kwa haraka zaidi, kwa nature ya wito wangu huo ufunuo unakuwa bado haujafika kisahihi kwa nature, kwa nguvu ya kwa usikimbilie kutaka upate general understand, yaani usikimbilie kutafuta mwisho, elewa kwanza hapa mwanzoni. Aya, ongea jirani yako. Unajua ukiwa kwenye ibada, mimi nikiwa nafundisha, usifikirie madeni ulionayo, usifikirie, yaani usifikirie hayo, wewe concentrate. Kumbuka Biblia inasema amelaaniwa mtu yule, mtumishi wasomee hiyo huo mstari. Amelaaniwa mtu yule afanye kazi ya Mungu kwa sawa. Kwa hiyo maana yake kuna wajibu, na huwezi ukafanya kazi kama hauna nguvu. Nikasema hivi, kazi nyingi zinaanzia wapi? Ndani. Praise the Lord. Praise the Lord. Soma mtumishi, soma mtumishi.
Neno la Mungu linatoka kitabu cha Yeremia mlango wa 48 mstari wa 10. Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Alaaniwe. Nimekwambia what if Mungu anataka ndani ya mwaka mzima wewe ukiamka tu alfajiri utaombea watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama kuna kazi, kama kuna laana ya mtu kutokufanya kwa bidii, it means anayefanya kwa juhudi kuna baraka. Kuna baraka. Kuna baraka. Let me tell you this something this today. Baraka is energy. Baraka ni nguvu. Baraka ni nguvu. Kwa hiyo kama baraka ni nguvu, hiyo nguvu ya baraka ni lazima iunganishwe kutoka mahali fulani. Yes, we know very well kwamba baraka is something to deal with the source, with the supernatural forces. Kwamba lazima pawepo na nguvu za asili za kiungu ambazo zinasukuma baraka, lakini baraka it depend with the energy. You know, when I come here, napokuja hapa, and when I say receive, kuna wanaofunguaga moyo They receive straight. Lakini kuna mahali mtu hajafungua moyo, ila ata experience mkono wa Mungu, sababu Mungu anataka muoneshe huyu mtu kwamba I have more power. Lakini ili iko kitu kikae ndani yake, huyo mtu ni lazima awe ana energy ya kupokea. Lazima awe ana nguvu kutoka ndani ya moyo wake kupokea. Okay, Biblia inaposema nanyi mkishakula na kushiba, msije mkamsahau Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye, malizia basi. Sasa wale ambao mshacho, yani mimi ningekuwa ni wewe ningetikia haraka. Mimi napenda utajiri, niwe mkweli, mimi napenda maisha mazuri. Kweli kabisa, maisha mazuri eh? Mmoja jirani yako, wewe upendi maisha mazuri? Mimi nimegundua huyu Yesu wa msalaba anaponya, anaokoa, lakini pia anatoa maisha. Na mimi nakwambia kuna raha ukiwa na Yesu alafu na maisha mazuri, kuna raha yake. Hawakung'ongi ovyo ukiwepo. Hawakung'ongi nini? Hawakusemi semi ovyo ukifanyaje? Ukiwepo. Listen to me. Maandiko yanasema utakapokula, kuna kitu nataka niki break down. Nenda I will bless you uende. But nataka ukielewe leo. Sawa eh? Nataka ufanyaje? Ukielewe. Kwa hiyo sahau madeni ya kodi ya nyumba ulionayo. Sahau marejesho ya vikoba. Unageuka unakuta kwamba mwenyekiti wako wa vikoba ndo amekaa nyuma yako. I'm not against vikoba, lakini bado naendelea kusoma Biblia nielewe source ya vikoba ni nini. I'm not against vikoba. I'm still learning. I'm not against it. I'm still what? Biblia inasema utakapokula na kufanyaje? Utakapokula na sawa eh? Utakapokula na kushiba. Siku moja nilisikia kauli hii iliniwadhisha sana. Mmoja anambia mwenzake, bwana yule fulani ni kweli ubwabwa anaujaza ndindindi, lakini hauna raza. Lakini jana nilipiga tatu kavu. Tatu kavu sio kwamba alifunga, alipiga deshi, hela hamna. Asubuhi ilikuwa deshi, mchana ilikuwa, jioni ilikuwa deshi, akalalia maji. Na asubuhi sijapiga kitu. Kwa bora nikanunue kwa Mama Asumani ambaye anajaza ndindindi lakini chakula chake hakina radha. Hivi unajua hakuna tukio lenye starehe duniani kama nakula chakula. Do you know that? Hivi unajua, let me tell you something. Unajua ndio maana hata mfumo wa utoaji wa vyakula unatakiwa pia uwe katika hali ya starehe sana. Sasa shida yako wewe unajiona wa rohoni sana, lakini ungekuwa umekaa mahali kwenye mkeka ungecheka paka ungegonga tano kwa mwenzako. Okay, wewe hujawahi kwenda, umeenda washroom, umekuta kuna articles zimeandikwa washroom. Hujawahi kuona washroom ndo namna hiyo? Hujawahi kwenda chooni, ukakuta chooni wameandika hivi 1 2 3. Eh? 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 Mimi sizungumzie vile vyoo ambavyo ukiwa ndani ili mwingine usiingie anasema ukijisikia kucheka kanisani wewe cheka. Sasa unajikausha kwa kitu ambacho unakafurahi. Yaani hii ni message inafikisha kwako. Unapokuwa na prayer point ya Mungu akupe nyumba, hakikisha na vyoo pia vinakuwa ni vizuri. Sasa listen to me. Maandiko yanaposema utakapokula na kushiba usije ukasahau Bwana Mungu akupae, listen to me, akupae power. Power.
Energy, nguvu ya kupata utajiri. It means hela inahitaji energy. Mahali ambako hakuna nguvu, hela haiendi. Mgeukie jirani yako. Mgeukie basi jirani yako. Mwambie mahali ambako mimi nakwambia ukinielewa leo utaenda nyumbani kwako utachukua vile vikaratasi, sijui vinaitwaje vile. Vile vya njano vile ambavyo kama vinaitwaje? Stick nini? Alafu utaandika pale 25 billions 2 years plan. Alafu unabandika. Haujanielewa, ndio maana upige makofi. Yaani ndani kubandika kwa matajiri mna kazi. Praise the Lord. Why you do that? Why? Kwa nini utafanya hivyo? Kwa sababu utaamini ya kwamba kuna energy nimepokea kanisani, kuna nguvu nimepokea kanisani, ambayo inavyosema kama mtu paka ale na kushiba, maana yake huyu mtu tayari ameingia kwenye energy ya baraka. Kwa Mungu anasema usije ukanisahau mimi niliyekupa energy, hii nguvu ya kupata utajiri. Energy, that is what you want. Lakini hii energy lazima ianzie kutoka ndani. Nisikilize. Okay. One day nilikuja kuomba hapa. Sasa nikakuta mpendwa mmoja analia paka anapiga ukunga. Baba, mimi ni mchungaji, kwa hiyo Mungu ananiruhusu wakati mwingine. Msikilize huyu, ni Mungu ananiruhusu. Mimi ni Mungu anafanya nini? Sababu unakuwa sio ubuyu, unakuwa ni somo, sio ubuyu, ni nini? Somo. Anaanza baba, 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 umeniacha. Baba, umeniacha. Anakoti Zaburi ile, baba umeniacha. Nimekuwa si kama nini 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 sijui nini, watesi wangu baba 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 baba. Mimi kuna siku nitakuja kukufundisha hapa on how to deal na opposition side in your life. Unajua watesi wasikufanye kwenda kwa Mungu. Umesikia brother? Yaani wale watesi nyumbani kwenu ambao wanakuchukulia poa. Yaani hawataki kutengenezea wewe nguvu ya kwenda kwa nani? Ila nguvu iliyoko ndani yako, sasa mchizi wangu, ndio ambayo inatakiwa kutengenezea wewe nini? Energy. Sasa nikawa namsikiliza anasema baba Mungu, sasa nikawa niko so interested. Nahitaji mtaji wa biashara. Lakini Mungu akaniambia huyu ana claim juu ya mtaji wa biashara, ila hiki anachokitamka hakitoki ndani. It means ndani yake there is no power, hakuna nguvu yoyote. So huyu anachokihitaji mtumishi wangu, nenda kampige kwenye kifua, mwambie tu power. Kwa nikaenda na mimi nikampiga power, nikaondoka zangu. Mwambie jirani yako, you need power. Unajua unaweza ukawa unaomba hata masaa 7 lakini ukawa hauna nguvu. Mgeuke jirani yako. Unajua unaweza ukawa uko very close na watumishi wa Mungu na ukawa hauna hii nguvu. Na watu wanafikiri kuwa karibu na mtumishi maana yake kuna kitu na grab. No, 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 no. We can be very close, ila kama ndani yako haujafungua njia ya hii nguvu iingie ndani yako, you won't receive anything. Unakutana na mtu anakuja kukusalimia. Mimi naonaga mara nyingi haba nikibakigi hapa maybe Sunday, anakuja anakuelezea kitu lake. Na kitu cha kwanza anataka umuone sympathy, external sympathy. Sasa external sympathy Nisikilize, unajua kuna huruma ya ndani wakati mwingine unaweza hata usiione. Sawa, eh? Lakini ile action ambayo mtumishi wa Mungu mwenye hiyo energy, mwenye hiyo nguvu anaoichukua na kuifanya, it is matter a lot. Mimi ukutana na watu hapa, inaambia weka signature yako hapa, nenda. Sasa akipata testimony anakuja kukuambia siku ile pastor niliondoka nimenyong'onyea, niliona umenidharau, haunisikilizi, unaniambia andika signature, huku mara unaongea na mtu mwingine. Kwa unaelewa kabisa kwamba huyu interpretation, tafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii nguvu, listen to me, hii nguvu it depend with the connection. Hawa mitume wanasema ya kwamba, tena alikuwa ni Petro huyu, anazungumza kwa habari ya baraka ambazo zimeletwa kwa kufufuka kwa Yesu. Anazungumza juu ya baraka ambazo zimeletwa kwa kufufuka kwa Yesu. Maana yake hizi baraka zimekuja after entire process of resurrection, baada ya mchakato wa ndani wa ufufuo. Nisikilize, Yesu alikufa, maandiko yanasemaje? Akafufuka, sio? Lakini alikuja na funguo. Alikuja na nini? Na funguo. Mimi nikuulize swali, ndio mzee jirani yako hili swali. Unafikiri kule kuzimu walikuwa hawajajipanga? Jadili na jirani yako. Jadili na jirani yako. So walikuwa wamejipanga? Eh? Sasa how comes Yesu akaenda akatoka na zile funguo tena zinaitwa master key? Discuss, ongea na jirani yako hapo. Discuss with your neighbor, ongea na jirani yako. Ongea na jirani yako hapo. Ongea naye, ongea naye, ongea naye, ongea naye. Mkimaliza niambie tumemaliza. Nilikuwaga na ndugu zangu kanisani. Nilikuwa na ndugu zangu kanisani. Na tulikuwa tunaomba sana. Sana. Lakini siku moja nikajiuliza, mbona maisha yetu hayabadiliki? Kwa nini maisha yetu hayabadiliki? Kwa nikawa very sensitive wakati wa kuomba, nijue mwelekeo wao wa maombi unaendaje. Prayer bila mwelekeo hakuna matokeo. Mwambie jirani yako, prayers. Mimi nimeuliza swali very simple. Kwa nini? Ni very simple lakini ni gumu sana, Mama Kagoro. Kwamba hawa kuzimu wanajua kabisa kwamba huyu bwana tumemmaliza. Kwa hiyo bado ulinzi wao walikuwa wameuimarisha kwenye mageti yao. Yesu aliwezaje? Yesu wa msalaba aliwezaje kuingia? Na baada ya kuingia kule chini Aliwezaje kutoka na funguo? Alafu Petro aliyekuwa yuko na Yesu siku zote anakuja anawaambia makuhani hapa ya kwamba huyu aliyefufuka, aliyesulubiwa akafufuka, ndio kufufuo, ndio nguvu ya Ukristo wetu. Ufufuo wa Yesu ndio nguvu ya Ukristo wetu. Msalaba is a symbol ambayo ina nguvu ikiunganishwa na ufufuo. Hii ni somo lingine, lakini nataka tubezi hapa. Anasema, anawaambia kwamba huyu aliyefufuka amefufuka ili mje mbarikiwe. Kwa hiyo ili tuje tubarikiwe, ilibidi Yesu asifanye kazi kwa ulegevu ili situje tuweze kubarikiwa. Lakini Yesu alitengeneza mfumo wa nguvu, nguvu ambayo kila anayeunganishwa kwenye hiyo nguvu kuna mabadiliko lazima yatokee, kuna viwango vya maisha lazima vibadilike. I'm telling you, kuna mahali hata uoge makeup, they won't respect you if you don't have a certain energy from the Lord. Kuna mahali hata ufanyaje, you just need energy. Kuna mahali hata uoge mara saba uwafate, hawataangalia kuoga kwako, wataangalia the energy you have. My message today is very simple. Ni energy ipi umejiunganisha nayo na ni energy ipi unayoitumainia ili uweze kubadilisha level ya maisha ulionayo. Yesu alikuja ili atureconcile, ili atupatanishe na mifumo ya baraka ambayo Mungu aliamua kuitengeneza kwa ajili yetu. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Mpaka Petro anaongea hivi, kuna muujiza ambao ulitokea. Muujiza ambao makuhani wote wa hekalu hawakujua huu muujiza umetendekaje. Lakini hawa walioona baraka ya haya matokeo, huu muujiza ulitokea kwa sababu ya jina waliokuwa wamelibeba, jina lipitalo majina yote. Nimekuja kukuambia hapa, kuna tofauti ya kuliamini jina na kulitegemea, na kuna tofauti ya kuunganishwa na nguvu iliyoko ndani ya jina. Ongea jirani yako. Okay. Wangapi wanakumbuka lile pambio? Wote waliompokea tuimbe. Let me tell you something. Let me tell you something. Natoa mfano huu, mimi si Mswahili kama nyinyi. Sawa eh? Kwa mimi nimeswali, yani mimi nimesali Bongo na nimesali nje ya Bongo, nimehubiri Bongo na nimehubiri nje ya wapi? Ya Bongo. Sawa eh? I'm telling you, the way we sisi ambavyo waga we receive the energy kwa waliosali nje ya Bongo wataungana mimi is totally different. Na niliwaambia Jumatano, energy yako kanisani unayoiprevail ndio energy ulionayo kwenye ulimwengu wa roho. Majority wanataka matokeo ila hawako tayari kuwa connected with the energy, kuunganishwa na nini? Na nguvu. Na nawaambia kila siku, in order a man of God, mimi naambiaga ukweli. Sawa eh? Mimi naambia ukweli. Mimi nikitoka hapa naenda kusaini kitabu changu kwa Mungu, wala sio kwako. Sawa eh? Ili mtumishi wa Mungu haweze kupakua what is inside. Yani ili energy iliyoko ndani ya mtumishi wa Mungu, nakuonesha hapa afu nikuwekee mikono tuondoke. Sawa eh? Ili aweze kutoa kilichopo ndani, inategemea na wewe mapokeo yako yakoje. Hawa wanabishana. Nisikilize, hakuna kitu ambacho kinatesa maisha ya watu kama spiritual system, kama mifumo ambayo iko kinyume na baraka. Nisikilize, Yesu kufufuka kwake, it was a sign, it was a mark of the blessing. Ilikuwa ni ishara ya sisi kubarikiwa, kwa sababu kuna kazi aliifanya.
Na hakuifanya kwa ulegevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walikuwa wako hekaluni, na muujiza uliofanyika wa mtu aliyekuwa kiwete toka tumboni kwa mama yake ni muujiza uliofanyika hekaluni. Wakina Petro wanashutumiwa kwamba huu muujiza uliofanyika umefanyika kwa sababu zipi? Hao wanamuelezea, wanasema ya kwamba yuko Yesu mwana wa Mungu aliyekufa akafufuka, amefufuka, amekuja kwetu kwanza. Nisikilize, Yesu alipofufuka alitutafuta sisi kwanza, na kitu cha kwanza ambacho Yesu alituletea, it was all about to reconcile, kutupatanisha sisi na baraka. Why we are poor? Why we are not blessed? Why? Why? It was 2006. I was telling one brother in the church. Nikamwambia, no, we deserve to be rich. Akasema hiyo ni injili ya mataifa, ni injili ya kuwapaka watu tu mafuta. Nikasema yes. Nikamwambia but we deserve to be rich. Nikamwambia nabadilisha my prayer point. Kila nikiwa naomba nitakuwa najiangalia kwenye kioo. Nasema sitakufa, sitafikisha miaka 45 nikiwa maskini. Najaribu kumwambia energy ni hii, na imeandikwa, hii ndo energy aliyotuletea. Nisikilize, hawa watu ambao waliinuka kinyume na kina Petro walikuwa wako kanisani, na huyu aliyekuwa anaomba hela alikuwa yuko kanisani, na maandiko anasema alikuwa na ile hali toka tumboni kwa mama yake. Listen to me. Tunapozungumzia kubarikiwa, unaweza ukamkiri Yesu, ukamwamini Yesu, lakini bado kuna sistimu toka tumboni kwa mama yako. Toka nisikilize, katika vifungo vikubwa vya watu kwenye maisha yao ni mila na desturi na mapokeo ya dini. Ni shida, ni shida. Hili huyu jamaa amefungwa toka tumboni kwa mama yake. Na hawa ndio maana hawa jamaa wakamwambiaje yule jamaa? Wakamwambia, wakamkazia macho, wakamwambia hivi, tutazame sisi. Ilikuwa nini maana ya kusema ya kwamba tutazame sisi? Ilikuwa ni ishara ya kwamba sisi tuna nguvu ndani yetu, na hii nguvu ndani yetu ndiyo itakayosababisha utoke kwenye huo mfumo. Hujanielewa? Bwana Yesu asifiwe. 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 Listen to me, sometimes, not sometimes, hii ni kanuni. Lazima muangalie mtumishi wa Mungu. Ukimkazia macho, ile nguvu, energy, natumia neno energy, energy iliyoko ndani yake inaweza ikakata ajenda zako zilizokaa miaka na miaka. Inaweza ikaondoa ajenda zako. I'm telling you in the mighty name of Jesus Christ, I have seen this in my life. I'm telling you, I have seen this in the life. I have seen this in my life. I have seen this in my life. Nimeiona hii kwenye maisha yangu. Hawa jamaa wakina Petro wakamwambia kiwete, unatuomba hela. Huo ni mfumo wa umaskini toka tumboni kwa mama yako. Listen to me. Ina maana hata mchungaji wa lile kanisa naye alikuwa kwenye mfumo wa umaskini, yule kuhani. Kwa hiyo yule jamaa alikuwa anakaa pale, kila anaingia kanisani, ile biashara yake ya kukaa mlangoni ingekuwa haina faida, asingekuwa anakaa kwenye ule mlango. Omba omba ni watu wenye mahesabu makali sana.
Narudia tena, omba omba ndio sababu makali. Omba omba wa Dodoma ni tofauti na omba Masaki. Anaomba Masaki anakuzia na tishu ili utamuonea huruma, baada ya kumpa 2000 utampa 10,000. Ni mpango tu. Ni nini? Ni mpango. Huyu jamaa alikaa pale kwenye lango la kanisa kwa sababu aliamini kuna watu watamshushia hela. Maana yake kama mtu alipanga kupeleka madhabahuni 20,000, ataacha shilingi 1,000, ni hasara kwa ajili ya nini? Ya uchumi wa nini? Wa kanisa. Kwa sababu when you give, sheria ya kutoa ni wewe upate zaidi. Sasa unapotoa kwa mtu ambaye ni mfumo wa kutoka kwenye tumbo la mama yake, ina maana unapotoa haupati faida, unapata hasara. Are you hearing me today? Unasikiza kwa makini? Kanuni ya kutoa, when you give, lazima upokee. That the principle. Ndio maana nimekwambia unapotoa maana yake unapeleka kwenye ile nguvu, sio? Huyu jamaa amekaa pale pale. Hakunaga omba omba anaomba kwa hasara, nakwambia. Huyu amekaa pale pale. Kila anaingia church anampa mzigo. Kila anaingia church anapunguza sadaka. Na mchungaji yuko kanisani. Lakini kuna siku wakina Petro, na ile ilikuwa ni kanisa likubwa ambalo liko kwenye lango la mji. Kwenye lango la mji. Maana yake uchumi wote wa Wakristo katika lango la ule mji ulikuwa unatafunwa na mfumo wa yule kiwete ambaye yuko toka tumboni kwa mama yake. Are we in agreement? Give me like 10 minutes. I will bless you, you'll go home. Don't worry. But I want to break this. I want to break this. Nataka nivunje vunje hii uweze kuielewa. Ili usipofanikiwa iwe juu yako wewe, sio sisi tena. Praise the Lord. Ndio maana kanisani siku hizi wapendwa kama walikuwa wako wanne, mpendwa mmoja akachomoka, maisha yake akawa mazuri, hao wengine wote watatu wanaanza kumnafikia tu, wakiwa wote wanagonga pamoja. Lakini hawa baadaye wakawa wanasema, yule kuna mahali tu, kuna nini? Kuna nini? Kuna mahali tu, kuna mipango mipango yake, kuna mipango mipango yake. That's why ndio maana most of Christians they are not happy kwa wengine kufanikiwa. Listen to me bwana, mwenzako akifanikiwa amefanikiwa, amepiga tobo, amepiga. Wote mlipanga limaua chumba chumba chumba, bafu liko nje, yeye amehama ameenda kwingine vyumba vitatu, na unasikia na kakiwanja anatoa na ushuhuda, nina kiwanja. Wewe mwambie tu mpendwa, Yehova akufanikishe. Yaani hata kama uikubali moyoni, wewe kamshike tu mkono. Yaani wewe kamshike tu nini? Wewe kamshike mkono kwamba mpendwa, hii gari yako ni nzuri. Yaani mpendwa, huyo mpendwa hata kuacha ukanyeshewa na mvua, hata kunyima rifti, hatasema kwamba nilikupita kwa bahati mbaya, atasimama. Listen to me. Hawa wakina Petro wametatua tatizo ambalo liliwashinda watu miaka kwa miaka. Badala wafurahiwe kwa tatizo waliolitatua, ndio kwanza wa makuhani wanakusanyika, wanaanza kuwahoji, nyinyi imekuwaje hii kitu ikatokea? Kwa ina maana ya kwamba hata wale makuhani wote walipenda mfumo wa umaskini. Mzee jirani yako, wewe unapenda utajiri kwa kuukiri tu, kwa kuwa hutaki shida, lakini deep down kinywa chako chenyewe kimejaa poverty. Tajiri hajazagi watu kwenye moyo, wewe umejaza watu 20 karibia 100 kwenye moyo. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa hiyo Mkristo yoyote, nisikilize, haja jamaa akasema hapana. Sisi huyu Yesu ndo alikuwa Prince of Life, mfalme wa uzima. Huyu Jumatano ijayo nitaivunja vunja hivi vizuri. Sawa, Jumatano ijayo nitaivunja vunja hivi vizuri.
Nitaivunja vunja hii next week, nitaivunja vunja vizuri. Just hii dakika chache tu hapa tuwekeane mikono. Bwana Yesu asifiwe. Tuone ukwema wa Bwana in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? Mimi hapa leo sijaja kukuseti. Nilikwambia Jumatano nikisema I'm here to set you free, maana yake kuna limitation bado utakuwa nazo. Ila nikija kukutengeneza uwe huru, maana yake unapata energy, unapata nguvu ambayo itakupeleka far away. Mwambie jirani yako, go far in the mighty name of Jesus. Ndio maana watu wengi wanaofanya mema wanapingwa mno. Narudia tena, watu wengi. Unajua shida yako wewe unafikiri utajiri ni material. Mwambie jirani yako utajiri haupo kwenye material. Mwambie utajiri ni energy. Mwambie utajiri ni energy. Mwambie jirani yangu utajiri ni energy. Mwambie natumaini tumekaa pamoja kanisani wewe hauna energy ya umaskini. Mwambie I believe on that. Mwambie natumaini. Unataka kujua energy check, hao wote wamevaa miwani hao wote hao. Si energy. Are we in agreement? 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 Hivi unajua Mungu akitaka akutanishe na watu ambao mna energy sawa, hautahangaika kuwa na uchawa. Utahangaika kutafuta energy miguuni pa Mungu. Alafu Mungu anakuunganisha na huyo mtu very automatically. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako piga kazi. Mwambie jirani yako yani wewe piga kazi. Mwambie jirani yako wewe piga kazi. Ukiipiga hii kazi pasipokuwa na ulegevu, hakuna mlango wowote kwenye maisha yako ambao hautafunguka in the mighty name of Jesus. Fikiria eti mzee wangu, hawa jamaa kama muminua jamaa alikuwa na shida pale kwa muda mrefu. Si walitakiwa wapigiwe makofi? Sasa angalia watu wengi wanaokuchukia ni wa namna gani? Muda jirani yako, watesi wako wengi ni wapi? Sasa kama mtesi wako ana mindset ya kimaskini, hautaki kuhangaika naye, jua huyo sio wa level yako. Unajua nilikuja kugundua kwenye maisha tunatumia nguvu kubwa sana kuhangaika na watu ambao sio wa viwango vyetu. Ni watu ambao tunataka tuwaheshimu kwa nafasi yao ya kuwa wameumbwa kwa mfano wa Mungu na kushirikiana nao kwenye mambo ya kijamii, lakini katika mambo mengine hawa watu hatuwezi kuongea lugha inayofanana. Hujanielewa wewe. Mimi napenda utajiri wewe. Yaani ile energy ya utajiri, I love it. Nakwambiaje, energy ya utajiri mimi naipenda kwa sababu ndo energy aliyotuletea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndo energy aliyotuletea nani? Hivi unafikiri Yesu naye alikuwa anapenda mambo mazuri wewe? Au kuona aliwasusu wale jamaa? Akawaambia nimekuja hapa kwenu, hamjanipa maji nikanawa, wala perfume hamjanipa. Yaani imagine Yesu mwenyewe alikuwa anapenda manukato ya maana. Sio manukato ya kuruthumu, manukato ya maana. Sema tu maandiko anasema hivi, mwana wa Adamu hana mahali pa kufanyaje? Lakini nakuhakikishia kabisa, kama tungeingia kwenye kabati la Yesu, Biblia haiandiki, tusingekuta mabody spray 5,000 5,000. Kwa sababu mimi nakwambia huyu ndio Yesu tajiri kiboko. Kwa sababu Yesu yeye ndio anatakiwa awe reference yetu. Wewe reference yako ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nakwambia hivi, Yesu alikuwa kiboko. Anawaambia wewe jamaa, mmeniandalia chakula, nimekula. Imagine. Na Yesu alikuwa aliwatoa nishai hapo hapo, hakusubiria baadaye. Wakasema cheki Yesu hapo, ashazama kwa kahaba huyo. Yesu ashazama hapo, ashazama.
Wakaanza kumwambia Yesu, wananong'ona, laiti wangejua faili la huyu anayeongea naye. Wewe ni watu wangapi kwenye maisha yako Mungu aliwaleta, alafu Sedipat wakasema laiti ungejua faili lake huyo. Kumbe Mungu amemleta huyo mtu kwa ajili ya kazi maalum, kusudi maalum, na wewe ukasikiliza akili za maskini wenzako. Leo niruhusu niongee. Wewe kadri utakavyoelewa shauri yako, lakini mimi nakuhubiria injili imeandikwa hii. Nisikilize, wale jamaa kwa nje unawaona ni matajiri, walikuwa watoza ushuru, lakini ndani yao maandiko yanasema tuchunguze hizo nini, hiyo mioyo na nia. Ndani yao hawakuwa na nia ya kitajiri. Wangekuwa na nia ya kitajiri, wangemfurahia yule mwanamke ambaye alienda akakaa kwenye miguu ya Yesu kwa machozi akasafisha miguu. Maana yake ni nini? Alikuwa ananyenyekea kwenye mamlaka ya Yesu. Na maandiko yanasemaje? Alibeba boksi la manukato, boksi la manukato, boksi la manukato. Yale manukato hayakuwa ya bei ndogo, kwa taarifa yako. Wewe unamkaje kusali usiku hata upulizie perfume au hata want to pack. Unasema nilikuwa na kideti na Mungu. Kideti kipi? Hivi nikuulize swali mpendwa. Wewe, how do you understand about God? Through Jesus Christ. Nisikilize, Yesu anapakwa. Nakwambia chumba kizima kilinukia. Sababu nakwambiaje, wewe nenda ka Google ile bei ya yale manukato ilikuwa shilingi ngapi kwa miaka hiyo. Utakuja kugundua it was very very expensive. My dear, katika Kristo Yesu tunastahili kuwa na mavitu expensive expensive. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, unamletea perfume, unakutana naye hanukii. Unamwambia bwana unukii, anaitunza kwa ajili ya harusi. Nikamwambia harusi yenyewe nenda za walevi zile, watu washalewa, wanaisikiaje harufu ya perfume yako? Nikamwambia jipende. Sema power. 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 I hate to be poor in the mighty name of Jesus. I hate me and my family to be poor. Ninauchukia umaskini, maana maskini kila kitu ana comment. Yaani leo pastor, sio hata alikuwa anaongea nini, una comment. Yaani pastor naye kitu kidogo anakirefusha, wewe ulikuwa unakijua? Praise the Lord. Na naulia hivi. Yesu, hivi jamani, ni kweli Yesu alikuwa na utukufu, lakini hakuna maana na kuandika kwamba ile kanzu ilikuwa inafuliwa. Ina maana hata matilio ya ile kanzu hayakuwa matilio ya kawaida. We kanzu gani ilikuwa ichakai? Hivi nakwambiaje, ile kanzu ya Yesu ingekuwa ni cheap. Mimi nakupa ufunuo uelewe ili ulie na Mungu wako. Sawa? Ile kanzu ingekuwa cheap, ule mtikisiko tu ingechanika. Lakini paka jamaa wakaichana chana. Hivi unafikiri paka Pilato atoe vazi lake la heshima? Hivi unafikiri vazi la Pilato lilikuwa shilingi ngapi? Akamvalisha Yesu. Maana yake Pilato alikuwa na akili kwenye dunia kwamba huyu mwamba ni expensive. Nenda ukawe expensive in the mighty name of Jesus. You deserve to be expensive in the mighty name of Jesus. Let me finish this. Let me finish this. Let me finish this. On Wednesday I'll go deeper. Let me finish this. Hawa wanamwambia, wanasema ya kwamba huyu aliyebarikiwa ndio huyu ambaye yule mwanamke alipo submit kwake akampulizia na manukato ya gharama, akamwambia yule mwanamke, hii sadaka ya gharama usingetoa kama moyo wako ungekuwa haujapondeka. Nenda, umesamehewa, nenda kwa amani. Wale watu ambao mji mzima waliwaogopa, waliondoka wakimpigia saluti yule mama kwamba Yaani mama ameingia katikati ya ajenda ambazo hazikuwa kwenye ule mkusanyiko. Na mimi nakutuma leo, utaenda mahali na wewe utakuwa ni ajenda. Kabla ya ajenda nyingine kupitishwa, you will become the first priority in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kama maandiko yanasema tumeokolewa kwa neema, maana yake neema ndiyo nguvu ambayo inatupa nafasi sisi ya kubarikiwa na kuwa matajiri. Nisikilize, siku zote Mungu akitoa jina mahali, maana yake hilo jina ni lazima liwe na baraka. Ndio maana kwenye Mwanzo 12 mstari wa 2 mpaka wa 4, Mungu anamwambiaje Ibrahimu? Anamwambia nitalifanya jina lako kuwa kubwa na mimi nitakubariki. Yesu aliposulubiwa akafufuka, akatuletea jina lake. Jina la Yesu linapotamkwa ni ishara ya sisi kuwa na neema. Hii nguvu ndiyo neema ambayo inatakiwa itupe sisi kuwa matajiri, itupe sisi kuweza kuinuka kwenye maisha yetu. Na mimi na declare siku hii ya leo, in the mighty name of Jesus Christ, may your life change in the mighty name of Jesus. May your life change in the mighty name of Jesus. Nisomee Waefeso 1:5. Chap chap mtumishi, chap chap.
Nasoma kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake.
Angalia sasa. Maandiko huku Matendo ya Mitume anasemaje? Kwamba alipofufuka tu alikuja kwetu sisi kwanza. Mwambie jirani yako, Yesu alikuja kwangu mimi kwanza. May God bless you. Mwambie Yesu alikuja wapi? Na alipokuja kwako we kwanza, alikuja ili ufananie naye. Sema ili nifanane naye. I declare in the mighty name of Jesus, go and resemble you. Go and resemble you. Nenda ukafananie naye kuanzia leo. I break down any protocol. Ninavunja kila itifaki. Ninasema hivi, hii neema tunaipata kwa imani. Hii neema tunapata kwa kuamini. Ni neema inayotupa nguvu ya kuwa matajiri. Nasema kanisa, huu ni majira yetu. Tuone matokeo ya fedha kwenye kazi za mikono yetu. Tuone matokeo ya afya kwenye kazi za mikono yetu. Tubadi mandaramanda. Nasema kuanzia leo watesi wako hawatakupa prayer point. Watesi wako hawatakupa prayer point. Bali utakaa kwenye hii energy, utakaa kwenye hii nguvu, na ukikaa kwenye hii nguvu utaona matokeo in your life. I speak blessing in the mighty name of Jesus. I speak blessing in the mighty name of Jesus. I speak blessing in the mighty name of Jesus. Yesu alikuja kubadilisha levels. Yesu alikuja kubadilisha viwango vya maisha. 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 I speak today, katika hii miezi 6 iliyobakia, we deserve to see changes. Tunastahili kuona mabadiliko. Tunastahili kuona mabadiliko. Nasema tumebakisha miezi 6 na wiki moja. Tunastahili kuona mabadiliko. Nasema tunastahili kuona mabadiliko. Any system from your mother, kila mfumo uliotoka kwenye asili ya kule ulikozaliwa, kila mfumo uliotoka kwenye asili ya kule ulikotoka, I break down, I break down. Ninavunja kila mfumo, ninauondoa kila mfumo, ninauondoa kila mfumo, ninauondoa kila mfumo. It was 2009. Nikamwambia my brothers, nikamwambia listen my brothers, all of us here, vijana wote kanisani, we have the same life. Let me go deeper. Let me go deeper. Nitafute kwenye maandiko. Akasema hapana, umeanza kuongea kama mataifa. Nikamwambia no.
Mataifa ni watu wasioamini. Mimi I believe. Lakini hii nguvu hapa inayozungumzwa ni ipi? Nikasema let me go and search this energy. Let me tell you something. Kuna situation haiwezi kubadilika kwenye maisha yako is until you decide. Who is Jesus? Yesu ni nani? Alikufa. Na alipokufa alikuja kwetu sisi kwanza. Akaja kujifunua kwetu sisi kwanza. Alipokuja kujifunua kwetu sisi kwanza, ndio maana Yesu aligundua kwamba maisha yake ni marathon. Haumuoni Yesu akimaliza vibaya na watu, bali ni watu walimaliza vibaya na Yesu. Alafu Yesu akawa champion. I'm here to declare today. Karabashaka rabosa kabara. Koroboza kabasha kaba. Korobozi kimindi limaza kamanda. Koroboza kabata. You deserve, you deserve. Unastahili kupata hii energy. Unastahili kupata hii energy. Sema Father, I need this energy. Mwambie Mungu nahitaji hii nguvu ibadilishe maisha yangu. Mwambie Mungu nahitaji hii nguvu. Embu ikili hii nguvu. Ikili, na kama umenielewa utaona mkono wa Bwana unapita kwako. Ikili nguvu niliyokuhubiria leo. Ikili nguvu in the mighty name of Jesus. Ikili nguvu. Unapoikili nguvu, kuna vitu Mungu anashughulika navyo. Unapoikili nguvu, kuna vitu Mungu anashughulika navyo. Unapoikili nguvu, kuna vitu Mungu anashughulika navyo. Ninaona watu 18 hapa toka kwenye matumbo ya mama yao walipigwa na umasikini. Toka kwenye matumbo ya mama zao walipigwa na umasikini. You spirit of poverty, you poverty, you poverty, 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 poverty. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Close your two eyes. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. I want to show you something. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Nyosha mkono wako juu wa kushoto. Nyosha mkono wako juu wa kushoto. You will see what will happen today. You know, when I was praying, siku moja Mungu akaniambia, watu wengi wanapima utajiri kwa matilio ya nje, lakini hawana energy ya ndani. Ndio maana mtu anakuwa nacho leo kitu, kesho yake anakuwa hana. And the devil is very smart. Anaelewa kabisa we are busy with that factor and we are not busy with the entire factor. We are busy with the external factor, but we are not busy with the internal factor. Nataka unyoshe mkono wako wa kushoto juu. You receive that energy. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. You receive that energy. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako kushoto juu. You receive this. You receive it so quick. So quick. Nyosha tu. Nyosha tu. Nyosha tu. Ushers be everywhere. Ushers be everywhere. Ushers be everywhere. Hiyo mikono inapata shida. Hiyo mikono inapata shida. Don't speak anything. Nyosha mkono wako tu wa kushoto juu. Don't speak anything. Just be quiet. Be quiet. Be quiet. Nyosha mkono wako kushoto juu. The Lord is telling me kuna watu 7 hapa. Hawa watu wanampenda sana Mungu. See the system. Lakini kadiri wanapotafuta uso wa Mungu, msaidie huyu. Kadiri wanavyomtafuta uso wa Mungu, kuna kiwango wakifika, kuna kiwango wakifika, ile mifumo toka tumboni mwa mama zao waga inawablock, waga inawablock, waga inawablock. Kwa hiyo kuna energy wanaikosa. I'm here to release what I have, the energy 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 I have. I'm here to release the energy I have. I'm here to release the energy I have. I'm here to release The energy I have, I'm here to release. The energy I have, I'm here to release. The energy I have, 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 the energy I have. Hawa saba tayari. Kuna wengine wako 12. Na hawa 12 wana nyota kali sana. Wana nyota kali sana. Wana nyota kali sana. Nyota yao ni kama ya Yesu. Yesu siku ambayo alibatizwa ndio siku ambayo nyota yake Mungu aliamua kuithibitisha nje ya wazazi wake, akaithibitisha kwa kina Yohana, akaithibitisha kwa kina Yohana. Ishara ya mbingu kufunguka wakati Yesu anazaliwa, it was the sign, ilikuwa ni ishara ya kwamba Yesu ana nyota kali sana, ana nguvu kubwa sana, ndio maana mbingu ilifunguka. I declare right now, where is your heaven? Mbingu yako iko wapi? Mbingu yako iko wapi? Kuna mahali ili usikike ni lazima uwe na hii nguvu, alafu mbingu yako ifunguke. Na mbingu yako ikifunguka, jina lako litatamkwa, jina lako litasemwa, jina lako litasemwa, jina lako litasemwa, jina lako litasemwa. Where is your name? Where is your name? Where is your name? Where is your name? Hawa 12 waliobakia kwenye 12. Hawa 12 hawa waliobakia, kuna watu ambao they are using you. Wanakutumia, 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 wanakutumia. Biblia haizungumzi ya kwamba yule kiwete alikuwa anakula na nani zile pesa, lakini makuhani wote walikuwa wakali. Ninaita wale ambao ni makuhani kwenye familia zao, ninawaita wale ambao ni makuhani kwenye nyumba zao, lakini toka asili ya kuzaliwa kwao kuna mifumo inazuia hela zao, kuna mifumo inazuia baraka zao. Who is behind your blessing? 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 Right now, I command by the grace any system right now, I command kwa neema niliyonayo, kila system, kila system, kila system, kila system, kila system, kila system, kila mfumo, kila mfumo ambao umekutengenezea ukiwete, maisha yako hayanyanyuki, uko kwenye kiwango kimoja kwa muda mrefu, na wanajua siku maisha yako yakinyanyuka wao watapata hasara. Wanajua siku maisha yako yakinyanyuka wao watapata hasara. Wanajua siku maisha yako yakinyanyuka wao watapata hasara. Kila system, kila system, kila mfumo, kila mfumo, kila mfumo na ukanso, naondoa hiyo mifumo, naondoa hiyo mifumo kule kwenye shule ulioisoma, kwenye shule ulioisoma, kwenye shule ulioisoma, kwenye eneo lako la kwanza la kazi, kwenye eneo lako la kwanza la ajira, walikuajiri wapi kwa mara ya kwanza? Ulifanya biashara wapi kwa mara ya kwanza? Nani aliandikisha jina lako mahali fulani kwa mara ya kwanza? I command now by the grace of Almighty God, I release the energy, energy kutoe, energy kutoe, energy kutoe, energy kutoe, energy kutoe, energy, energy, energy.
Sema any system, sema kila mfumo, kila mfumo ambao unazuia nisinyanyuke. Out! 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 Sema kila mfumo, kila mfumo, kila mfumo. Sema kila mfumo unaonizuia nisinyanyuke. Kila mfumo unaonizuia nisinyanyuke. Kila mfumo unaonizuia nisinyanyuke. Sema kila mfumo, kila mfumo. Kila mfumo unaonizuia nisinyanyuke. Sema kila mfumo unaonizuia nisinyanyuke. Toka! Command out, command out, command out. Command out, command out. Command out. Namara batala bata. Command out, command out, command out. Kata hiyo mifumo inayotaka ukae tu siku zote kama yule kiwete. Wakati Yesu alivyofufuka akaja kwetu kwa mara ya kwanza, alitaka tunyanyuke, alitaka tubarikiwe. And the system must go, and the system must go. Break down, break down, break down, break down. Vunja, vunja kila mfumo ambao hutaki unyanyuke. Vunja, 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 vunja. Unapovunja inaondoka mifumo. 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 Toka kwenye hiyo mifumo. Toka kwenye hiyo mifumo. Toka kwenye hiyo mifumo. Sema kwa jina la Yesu. Sema kila mfumo. Sema kila mfumo. Kila mfumo. Sema kila mfumo. Kila mfumo ulionishikilia, kila usajili niliyopewa na mifumo iliyonishikilia toka nikiwa kwenye kiuno cha baba, toka nikiwa kwenye kiuno cha baba. Sema kila mfumo ulionishikilia toka nikiwa kwenye kiuno cha baba yangu, out, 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 out. Aya, piga hiyo mifumo, piga hiyo mifumo, piga hiyo mifumo, piga hiyo mifumo ili kushikilia toka ukiwa kwenye kiuno cha baba, ili kushikilia toka ukiwa kwenye kiuno cha baba. Piga hiyo mifumo, piga hiyo mifumo, piga hiyo mifumo, piga hiyo mifumo, piga hiyo mifumo. Tamka, tamka, shughulika na hiyo mifumo, shughulika na hiyo mifumo, ikatae hiyo mifumo, ikatae hiyo mifumo, ikatae hiyo mifumo, ikatae hiyo mifumo, ikatae, ikatae, ikatae hiyo mifumo, ikatae, ikatae mifumo ya kukaa eneo moja, mifumo ya umasikini, roho ya umaskini ikatae, mfumo wa umaskini ukatae, mfumo wa umaskini ukatae. Ni nguvu ipi waliachilia kwako? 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 Karabashaka, karabasaka, korabasaka, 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 kandaramanda, koribashaka. Sema kwa jina la Yesu. Sema kila nguvu iliyonishikilia kwenye tumbo la mama yangu, leo naikataa hiyo nguvu. Nakataa kuishi kama mama yangu. Nakataa mateso kwenye eneo la fedha kama aliopitia mama yangu. Ule mfumo uliomkandamiza mama yangu, ninaukataa, ukatae, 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 ukatae. Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Kataa huo mfumo, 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 kataa huo mfumo. Ukatae, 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 ukatae mfumo, ukatae mfumo, ukatae, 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 ukatae. Sema kile kiwango ambacho kimezuiliwa kwenye maisha yangu, kile kiwango ambacho, sema kwa jina la Yesu. Sema Yesu, ulipofufuka ulikuja kwa ajili yangu, ulikuja, jipiga kifua, ulikuja kwa ajili yangu ili nibarikiwe. Ni kweli Yesu nakufuata, ila kuna nguvu ya mimi kubarikiwa Sioni kwa kile kiwango, na kuna mazingira yanatengenezwa ndani niweze kulizika na aina fulani ya maisha, na aina fulani ya mtembeo, aina fulani ya mtembeo, aina fulani ya mtembeo ambayo siku hii ya leo ninakataa, siku hii ya leo ninakataa, siku hii ya leo ninakataa kwa jina la Yesu. Nisikilize, nataka tufanyie kazi nilichokufundisha leo. Wale watu Yesu, kina Petro alimwambia yule kiwete, wakimkazia macho, tutazame sisi tuna energy tuliounganishwa na huyu Yesu, na hii energy hauwezi ukaipata kwa njia yoyote mpaka hawepo ambaye ni kuhani aliyetumwa kwa ajili yako. What I believe, usiku wa leo nimetumwa kwa ajili yako. That's what I believe. What I believe. When you look at me, ukiniangalia mimi usiniangalie Johnny. Just angalia the grace I carry. Angalia neema alionipa. Ushers, within a very short time, nitaomba mninyanyulie watu. Wengine tu nitakuwekea mkono, mwingine nitakuangalia tu, utapita. Sawa? I want you to receive this energy. I want you to receive this energy. Listen to me. Now it is not me. Now it is you ambaye nimekufundisha. Umuhimu ipi unauona wewe kupokea hii energy? I'll come here, I'll touch you. Wengine nataka kushika tu kwenye kichwa, wengine tu ngakuangalia nikwambia nenda. Just believe it is done for you. Are we in agreement?
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, oh, nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, oh, nikuabudu. Natamani nikuone, nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Oh, natamani nikuone, nikuone, oh, nikuabudu, nikuabudu, nikuabudu. Oh, natamani nikuone, nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Oh, natamani nikuone, niuone, nikuabudu Nakutamani Bwana, nakutamani. Yeah. Yesu, nakutamani Bwana. Oh, natamani nikuone, niuone.
Nikuabudu, nikuabudu, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu,
Chukua sadaka yako, simama juu. Chukua sadaka yako, simama juu.
nikuabudu,
Natamani nikuone, niuone uso wako Bwana, nikuabudu,
Chukua sadaka yako, simama juu. I want to bless you. When I say stand up, stand up.
kuabudu.
You know, weke mic yangu vizuri kwa haraka. You have to be active to receive your package. The devil is not happy. Shetani hana furaha once you receive your package. Nyosha mkono wako juu. Allow me 5 minutes or 3 minutes. Wale watu wakamwambia yule kiwete, tutazame sisi. Since Wednesday nimekuwa na uchungu sana na wanaume. Kila familia ambayo ina uzao wa kiume na kila mwanaume aliyeko humu ndani. It is my prayer today in the mighty name of Jesus Christ. Kila toughness, kila ugumu ambao uko mbele yako, it has to go right now in the mighty name of Jesus. Kila ugumu ambao umeachiliwa kwenye mifumo katika uzao wa kiume, kwenye nyumba ambazo tunatoka, kila ugumu ulioachiliwa katika uzao wa kiume, I command huo ugumu, ugumu uliotesa baba zetu, ugumu uliotesa babu zetu, I command in the mighty name of Jesus, huo ugumu uondoke, huo ugumu uondoke. I command it right now in the mighty name of Jesus Christ. Uzao wa kiume kushindwa kutimiza majukumu yake, kila ugumu katika uzao wa kiume, kila kasi, kila laana iliyoachiliwa, kila laana iliyoachiliwa katika uzao wa kiume, kila laana iliyoachiliwa katika uzao wa kiume, kila laana iliyoachiliwa katika uzao wa kiume, I command it to come out now. Ninaamuru uzao wa kiume utakasike, uzao wa kiume ubadilike, kila ugumu, kila ugumu, kila agizo lililoachiliwa katika uzao wa kiume, kila agizo lililoachiliwa katika uzao wa kiume, kila agizo lililoachiliwa, maagizo ya umaskini katika uzao wa kiume, kila agizo la umaskini kwenye uzao wa kiume, kila agizo la magonjwa ya moyo kwenye uzao wa kiume, kila agizo la magonjwa ya pressure katika uzao wa kiume, kila addictions katika uzao wa kiume, I command to go, I command to go, I command to go, I command to go, I command to go. Maandiko anasema Yesu alipoingia kwenye ule mji, alikuwepo mtoto wa kipekee wa yule mama mjane, na huyo mtoto pekee wa huyo mama mjane, huyo mtoto pekee alikuwa amekufa. Na Yesu alipopewa kile kilio, Yesu alipopewa kile kilio, akaenda mahali ambako kijana alikuwepo, na alipofika akamwambia kijana, nyanyuka na uende. Na yule kijana akatoka kwenye ile mauti, na yule kijana akatoka kwenye ile mauti. Ni I declare, natangaza kwa neema niliyopewa, kila uzao wa kiume Unaopumulia mauti ya pombe, unaopumulia mauti ya pombe, mauti ya sigara, mauti ya madawa ya kulevya, mauti ya kutokuwa na kazi, mauti ya kutokuwa na ajira, mauti ya kutokuwa na kipato. I command uzao wa kiume unyanyuke na uende ukalitumikie kusudi la Bwana. Ninauweka huru sasa uzao wa kiume kwa jina la Yesu Kristo. Kila uzao wa kiume unaoteseka kwa sababu umekataa kwenda kupokea mila za mikoba ya kiganga, kupokea mila za kuwa wakuu wa kaya kwa namna ya mila na desturi, ninawatenga huo uzao wa kiume waliokataa kwenda kupokea mila, waliokataa kwenda kupokea mila, waliokataa kwenda kupokea mila, in the mighty name of Jesus. Kila familia ambayo hawaongei lugha moja, aidha ni baba aidha ni mama, alikasirika juu ya hiyo familia na akatamka maneno yasiyofaa, ambayo kila siku hayo maneno yanakuweka nje ya mlango wa hekalu. Kila siku hayo maneno yanakupa nguvu isiyofaa. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu ya kikuhani, natengua hizo kauli, natengua hayo mabaya, natengua yasiyofaa. Hayatakufuata, hayatakutesa tena. Uzao wa kiume na uweka huru, uzao wa kiume na uweka huru, uzao wa kiume na uweka huru, in the mighty name of Jesus. Kila mwanamke aliyebeba zawadi ya uzao wa kiume bado hajauzaa. Wengine hata tayari mshafunga, mnasema sitaki kuzaa tena, lakini Mungu anasema niliyemkusudia Daudi, niliyemkusudia bado hajazaliwa. Yusufu niliyemkusudia bado hajazaliwa. Ibrahimu niliyemkusudia atoke kwenye hilo tumbo bado hajazaliwa. I command kila tumbo liliyobeba uzao wa kiume wenye matokeo, uzao wa kiume, I command hayo matumbo yawe huru, yawe huru, yawe huru, yawe huru, yawe huru, yawe huru, yawe huru. Hayo matumbo yawe huru sasa kwa jina la Yesu. As long as uko online, as long as you are here, I speak a blessing. I speak a blessing. I speak a blessing. Niangalie, shika mikono yako hivi. That is my last prayer, my last word. Namna hii. Like this. Hivi, nyanyua juu kabisa. Unaona hivi mikono miwili eh? Sawa eh? Sawa. Umeshikanisha hivi. Kuna mahali vidole vimezidi kuliko venzake, sio? Are we in agreement? Eh? Listen to me. Ikiwa kuna kitu ambacho kinaua nguvu za Mungu kwenye kutuinua kwenye maisha yetu, ni mashindano. Mashindano. Agree with me today. Kubaliana na mimi siku ya leo ya kwamba wao ndio watashindana, sisi hatutashindana. Sisi tutamiliki katika jina la Yesu Kristo. Receive the power to dominate. Pokea nguvu ya kutawala, pokea nguvu ya kutawala, pokea nguvu ya kutawala in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Unaenda kuinuka kila mahali, unaenda kupanda kila mahali, unaenda kuinuka kila mahali. Receive the power to dominate. Pokea nguvu ya utawala. Unajua Mungu alisemaje? Alisema mimi Mungu sitashindana na mwanadamu, bali nitafanya vitu ambavyo vitakuwa kila siku vinamuonesha mwanadamu mimi ni mtawala. Yesu alipofufuka alituletea nguvu moja tu ya kutupatanisha na baraka zetu. Nisikilize siku ya leo, kila mlango uliokuwa umefarakanishwa na wewe kwa sababu ya wale waliokuwa wanashindana na wewe, damu ya Yesu Kristo inakuingiza kwenye hayo malango na hautashindana nao tena, bali wewe utatawala, wewe utatawala.
Pokea nguvu ya kutawala. Pokea nguvu ya kutawala. Pokea nguvu ya kutawala. Malango ya adui zako, malango ya walio kinyume na wewe. In the mighty name of Jesus. You are so special. You are so special. Narudia tena, you are so special. Alifufuka kwa ajili yangu. Alifufuka kwa ajili yako. Asingefufuka kwa ajili yako kama wewe so special. Natangaza siku hii ya leo, tunapoelekea nusu mwaka, hatutakumbwa na misiba. You didn't hear me well. I cancel the spirit of premature death. I cancel the spirit of premature death. I cancel the spirit. See what is happening? I cancel the spirit of premature death. I cancel the spirit of premature death. I cancel the spirit of premature death. Kuna mtu baba yako anatakiwa afe. Na kifo cha baba yako sio tu kwa ajili yake. Wanataka wakukandamize wewe. Kuna mwendo unatakiwa uende. Lakini ili ufike huo mwendo, uwepo wa baba yako ni muhimu sana. Your father to go around. Baba yako kuwepo, it is very important. Baba yako kuwepo, it is very important. Lakini naona kuna adhabu iliachiliwa nyumbani kwao. Walisema hatashuhudia matunda ya kwako, hatashuhudia matunda ya uzao wake. I command kila mauti kwa wazazi wetu wa kiume. I command, ninaamuru mauti kwa baba zetu. Out, out, out. Mama yako hatakufa premature death. By Jesus. Kuna mtu anatakiwa asaini barua yako, lakini naiona spirit of Jezebel. Hii spirit ya Jezebel waga inaenda kwenye karatasi, kwenye papers. Wanaachilia mauti kwa huyo mtu ili afe akiwa hajasaini hiyo karatasi. Na akifa kabla hajasaini hiyo karatasi, kuna haki zako zitapotea, kuna nafasi yako itapotea. Kwa ajili yako na ibada hii ya leo, I take out the spirit of death. I take out the spirit of death. I take out, I take out, I take out, I take out. Hata kufa. Wanataka kumuua mtoto wako ili wakupotezee focus. As long as you're here today, mtoto wako hatakufa premature death. As long as you are here today. Musa hakufa kwa sababu mama yake alipewa macho yenye maono ndani ya kuona kusudi alobeba Musa. Kuna watu ambao wameona maono yaliyoko ndani yako, hawatakiwi kufa mpaka wamehakikisha umeianza kazi, mpaka wamehakikisha kazi imeanza kutoa matokeo, mpaka wamehakikisha kazi imeimarika everywhere. I declare today they won't die. They won't die. Hawatakufa. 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 Hawatakufa in the mighty name of Jesus. I bless you again. You are so special. You are so special. The blessing of today. Mifumo yenyewe itaenda kuulizana, imekuwaje wewe umebarikiwa leo? Are we in agreement, church? Nasema kila mifumo itaulizana. How comes umeanza kushika pound? How comes umeanza kushika euro? How comes umeanza kushika dola? I say mifumo itaulizana in the mighty name of Jesus. Mifumo itaulizana in the mighty name of Jesus. If you want a house, may God give you a house. If you want to invest kwenye kila eneo, Mungu akupe nguvu ya kwenda kuinvest. I bless you today. I bless you today. I bless you today. Receive the positive energy. Receive the positive energy today. Bwana Mungu akubariki na akulinde siku ya leo. Bwana Mungu akubariki na akulinde siku ya leo. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Mungu abadilishe maneno ya kinywa chako kuanzia leo. Lakini ombi langu kubwa, Mungu amewatuma watu akawapa energy, akawapa nguvu.
Ili na sisi tupokee hizo nguvu kupitia wao. Ndio maana hata Yesu wakati anaombea mikate, miujiza ya mikate ilipotokea, Yesu hakuwapa moja kwa moja wale watu mikate. Yesu aliwapa mitume wale wagawanye mikate. Yesu alikuwa anafundisha protocol ya upokeaji, kwamba watu hupokea toka kwangu na mimi nawapa watu na watu hutoa kwa wengine. Mungu akupe kuwa na heshima kwa walioko mbele yako, waliobeba mikate yako. Yesu, una uwezo wa kuomba wewe mwenyewe na uka experience uwepo wa Bwana. But when it comes to the energy of results, you need someone who is already far away, ambaye amefika mbali ili aweze kukupa. Listen to me today. Mungu akupe kuheshimu watu aliwaweka akawapa neno kwa ajili ya maisha yako. Don't forget this, life is marathon. Heshimu kila mchakato unaopitia, na kuna siku utafurahia ukishika kombe lako la ushindi. I declare miezi 6 iliyobakia na wiki moja, hatutabaki kama tulivyokuwa. Nendeni kwa amani ya Bwana.